Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili uliofanywa na klabu ya soka ya Simba kumsajili kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Cleatus Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Ifahamike tuweza kukuletea habari kwamba Simba waliweza kumsajili kiungo huyu kwa sababu aliweza kushindwa kuendana na maisha yaliyopo katika nchi ya Morocco, kwa sababu ikumbukwe Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuhudumu Simba katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita huko nyuma, na aliweza kufanya vizuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kurejea kwa Chama kumeweza kufufua matumaini ya wanasimba wengi wakiamini kwamba Simba itakwenda kuwa tishio zaidi ya Afrika kwa sababu itakuwa na mchezaji ambaye aliweza kuipa Simba mafanikio mengi sana. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Chama kusajiliwa, kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji Cleatus Chota Chama hatoruhusiwa kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mashindano hayo kwa sasa Simba wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na wameweza kupangwa na klabu ya zamani ya Chama. Hapa tukienda kuongelea RS Berkane. Simba hapo kundi moja na klabu hiyo ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco. Sasa kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji Cleatus Chota Chama hataruhusiwa kucheza kwa sababu tayari ameshaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane katika klabu la shirikisho barani Afrika. Sasa tunaenda kukupa kabisa za ndani kuhusiana na Chama kushiriki mashindano hayo. Ikumbukwe Chama aliweza kusajiliwa ama jina lake liliweza kuorodheshwa katika sehemu ya kikosi cha wachezaji wa RS Berkane waliopo nchini Morocco ambao watakwenda kushiriki hatua zile za mchujo. Tukiongelea mchujo, basi RS Berkane waliweza kucheza hatua tatu na wakaweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, lakini kwa upande wa mchezaji Cleatus Chama hakubahatika kucheza mchezo hata mmoja wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kutokana na kocha Florent Ibenge kuto kumwamini mchezaji huyu, na ukiangalia mchezaji huyu Cleatus Chama aliweza kusafiri na kikosi cha Berkane mpaka nchini Rwanda na alikwenda kucheza dhidi ya APR, na mchezaji Cleatus Chama aliweza kuwepo lakini hakujumuishwa katika kikosi kwa sababu alikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni faida mojawapo ambayo Simba wameweza kuipata kwa sababu ukiangalia mchezaji Chama hakutumika katika mchezo hata mmoja akiwa na kikosi cha RS Berkane katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini turudi katika sheria ambazo zimeweza kuwekwa na kanuni katika mwongozo wa mashindano haya. Kwa sababu gani? Ukiangalia kupitia kwa shirikisho linalosimamia mpira mguu barani Afrika CAF wameweza kuweka sheria, na sheria hizi zinasemaje? Cha kwanza, kuna sheria ambazo zimeweza kuwekwa. Sheria hii inatoka katika kanuni ambazo zinasimamia mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi tutakwenda moja kwa moja kuangalia ni kigezo gani kinachomkataza mtu asishiriki katika kuichezea timu fulani. Sheria hii ipo katika website za CAF zinazosimamia mashindano haya. Tukienda kuanzia kipengele cha tatu kinasemaje? Kipengele cha tatu kinasema hivi: A player is not qualified to play in CAF Confederation Cup in case he was registered with a club and then loaned by this club to another, or unless he was registered again in the second period of registration. Unajua ujumbe huu unamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mchezaji hatoruhusiwa kushiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika kama atasajiliwa kwa mkopo. Ifahamike, hapa nadhani tutakuwa tumeelewana. Yaani kwa mfano Chama angekuja Simba kwa mkopo, basi asingeruhusiwa kucheza mashindano, lakini Simba wameweza kumnunua na wameweza kumsajili. Na vile vile kipengele hiki vile vile kinasema kwamba mchezaji labda akawa amesajiliwa alafu dirisha labda limefungwa ama dirisha lile la dirisha la maombi kwa ajili ya kuwasajili wachezaji katika kombe la shirikisho barani Afrika likiwa limefungwa, basi mchezaji hatoruhusiwa kucheza. Lakini kwa upande wa Chama, yeye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na ifahamike Chama jina lake limeweza kupelekwa miongoni mwa majina ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kushiriki kombe hili la shirikisho barani Afrika. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Yaani kanuni inasema mchezaji haruhusiwi kucheza kama atakuwa ametolewa kwa mkopo, lakini Chama yeye amenunuliwa. Na vile vile kanuni inasema kwamba iwapo dirisha la usajili katika shirikisho la mpira wa miguu CAF lile linaloorodhesha wachezaji ambao wanakwenda kushiriki mashindano haya, kama litakuwa limefungwa, basi hakutakuwa nafasi ya kuongeza mtu ama jina lake kupelekwa. Kwa hiyo kwa upande wa Chama ameweza kusajiliwa kwa wakati maalum, na dirisha la usajili la CAF kwa ajili ya Simba kumuorodhesha jina lake liko wazi. Kwa hiyo Simba watapeleka jina la Chama na ataweza kuorodheshwa miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao watakwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa upande wa Chama atakuwepo kila sehemu ambapo Simba itakwenda kushiriki michuano. Katika kombe la shirikisho atakuwepo, katika ligi kuu Tanzania bara atakuwepo, bila kusahau Chama atakuwepo mpaka katika kombe la Azam Federation Cup. Bwana we Simba yenyewe anakuambia usiyempenda kaja. Bwana, kama umeweza kufuatilia nasi vizuri, tuambie kwa upande wako kucheza kwa Chama kombe la shirikisho barani Afrika, taarifa hizi umeweza kuzipokea vipi? Nenda eneo la comment hapo kisha tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.